Live kwenye Amplifaya Clouds FM, tagline ndo ile ile, tuko na wewe milele mpaka utakapoamua wewe. Maisha tunayo na tumeyapatia.
Yeah.
Frida Amani Millard Ayo, ni time ya ukurasa wa pili, si ndio?
Yeah.
Oh yes.
Sawa. Right now ni time ya page number 2 kwenye Amplifaya. Sidhani kama mwaka huu tumekuwa na habari kama hii by the way. Hata sio tu mwaka huu, kwenye rekodi zetu za story zote ambazo zinapita kwenye page za Amplifaya, sidhani kama tumekuwa na hii story ama habari ya aina hii. Kilichotokea ni kwamba nyumba ya muhasibu imevamiwa, muhasibu wa vikoba.
Hello.
Sasa swali linakuja tu ni kwamba je, kikoba chenu nyinyi mna save vipi pesa, mnahifadhi vipi pesa zenu?
Hivi mjumbe na mhasibu wanakuwaga ni tofauti?
Mjumbe na muhasibu ni tofauti.
Kwa mhasibu ndo kavamiwa.
Taarifa inasema wasiojulikana wavamia nyumba ya muhasibu wa vikoba, wamuua mumewe na kumjeruhi muhasibu, lakini hawakupata kitu.
Hello.
Na taarifa zinasema wasiojulikana hao walisikia kwamba muhasibu ana shilingi 400,000.
Ah.
Mwanaume mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Yona Andrea, miaka 47, mkazi wa kijiji cha Lotepesi, kata ya Sunya, wilayani Kiteto, mkoani Manyara, 107.3 Clouds FM, ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito na watu wasiojulikana, huku mkewe Catherine Andrea, miaka 45, akijeruhiwa, na ni baada ya kuvamiwa katika nyumba yao. Mashuhuda wanasema watuhumiwa walifika nyumbani kwa Yona kwa nia ya kumpora fedha mkewe aitwaye Catherine ambaye ni muhasibu wa vikoba. Inasemekana pia kwamba watuhumiwa walisikia muhasibu huyo wa vikoba kwamba ana 400,000 aliyoipata katika makusanyo, lakini licha ya kufanya mauaji na kujeruhi hawakufanikiwa kuipata hiyo pesa. Mkuu wa wilaya ya Kiteto Remedius Mwema amefika eneo la tukio na kuzungumza na Amplifaya pia vile vile.
Yona Andrea anayekadiriwa kuwa na miaka 40 na ngapi na saba amefariki dunia kwa kupigwa na kitu kinachosadikiwa ni nini? Rungu kichwani, amefariki. Lakini wametumia jiwe wakapiga mlango. Bado tunachunguza, tunafuatilia. Kwa habari za awali, sababu mama watoto alikuwa ni mhasibu wa vikoba, Nimeambiwa alikuwa ni mhasibu wa vikoba wa kikundi, maana yake walijua ana hela, walikuja kwa ajili ya kumkaba apate hela hizo, lakini hawakufanikiwa. Badala yake wameondoka remote pamoja na nini na TV. Ni mambo ya ajabu sana. Huu ni ukatili mkubwa. Ndugu zangu, kwanza nitoe maelekezo kwa jeshi la polisi. Najua mko hapa mnaendelea. Fanyeni njia zozote zile. Huyu mtu atakuwa ni mwenyeji wa hapa. Atakuwa ni mwenyeji wa hapa. Ninafahamu kuna baadhi ya vidhibitisho vidogo vidogo mmeshaanza kuviona, lakini sitaki niseme zaidi kwa sababu ya kuathiri uchunguzi wenu. Maelekezo yangu yawe ni kitu kimoja tu. Hakikisheni mnafanya upelelezi wa kina ili watuhumiwa waweze kukamatwa. Na jambo hili mimi nitalifuatilia kwa karibu zaidi ili tuondoshe watu wenye matendo hayo. Leo amefanya kwa mwananchi huyu, kesho ataenda kwa mtu mwingine.
Rest in peace.
Rest in peace. Kwa hiyo hapo maybe ndo wana vikundi hapo. Mmoja wao labda ndo ametoa mchongo nini? Toa taarifa ikafika huku.
Yeah.
Afu 400,000 tu jamani. Mtu amefia na 400,000. Mungu wangu.
Lakini kwa sasa hivi ni pesa ambayo unaweza kufanya nini?
Au kafanya vitu vingi, ni hela nzuri lakini yani sio ya kusababisha mtu akapoteza uhai wake.
Yeah. Hakuna kipimo cha pesa yoyote ambayo inaweza ikasababisha au ikahalalisha mtu kupoteza uhai, especially tena katika mazingira kama haya. Lakini 400,000 sasa hivi kwenye mazingira ya sasa hivi ni pesa ambayo sio kwamba unaweza ukanunua hata kiwanja au ukanunua hata gari
Huwezi vyote hivyo.
au hata basi ukafanya nini. Imagine imecost maisha.
Huwezi ukasema kwamba hii 400,000 niliyoko nao nitakaa nao mwaka mzima tunakula na kunywa.
Yeah, haiwezekani.
Sio poa.
Haiwezekani.
Sema hizi story unajua zipo nyingi sana. Yaani unakuta labda mwingine anatekwa, hizi hizi za mhasibu, yaani yuko barabarani ananyang'anywa, anavamiwa, watu wanamnyang'anya hela. Sasa sijui inakuwagaje. Yaani uaminifu umekuwa mgumu sana hapo.
Kwa sababu hata siku hizi anyway, kwa takwimu yangu tu, yani kwa namna ambavyo napima matukio ambayo yananifikia kwenye meza yangu ya habari, sipati matukio mengi yani ya nyumba kuvamiwa kwa sababu ya pesa. Ni kwa sababu watu wameshajua siku hizi watu pesa wanaweka mabenki, hamna pesa ndani.
Hamna pesa ndani kweli.
Mambo ya kuweka tena pesa kwenye ndoo yashapitwa na wakati.
Hata hizi tabia siku hizi naona hata watu pia kwenda ma ATM wameacha. Yani inatumika sana mitandao ya simu kutoa hela.
Yes.
Sababu mtu anaenda ATM alafu anavamiwa, yani mambo yanakuwa mengi.
Rest in peace.
Rest in peace, I say.
Rest in peace kwake. Anaitwa Andrea. Yona Andrea, miaka 47.
Noma sana.
Hiyo ni hesabu ya Amplify kwenye page namba 2.
Oh yeah.